Mtu yoyote champion kwenye maisha haya, yoyote unayemwona amefanya vizuri kwenye maisha haya, ni kwa sababu alipambana kupangua changamoto. Hakuna neno zuri nitakalokuambia ya kwamba ukiokoka kila kitu kitakaa supa. Nitakuwa nakutia moyo. Mimi nimeshuhudia misiba ya wachungaji, nimeshuhudia misiba ya watoto wa wachungaji, nimeshuhudia misiba ya washirika. Ziko changamoto, yako mapito, yako machozi, lakini hayo yote hayamuondoi Mungu kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya pito unalolipitia. Mungu anahitaji mtu anayejua ya kwamba kuwepo kwako leo iko sababu ya Mungu kuruhusu uwe salama leo, na kama iko sababu hiyo, sababu ukiamua kusimama nayo unaenda kubadilisha historia. Sijui nazungumza na nani, lakini ninajua yuko mtu anasikiliza neno hili, akili imefika mwisho. Januari hii haujui watoto wanaendaje shule, haujui unalipa nini kodi ya nyumba yako, haujui kama hicho kibarua kitaendelea, haujui kama utarenew mkataba, hauelewi chochote. Na pengine hata napozungumza hapa unafuatilia ibada hii uko chumbani, hamu ya kutoka ndani hauna. Wakikuuliza utakula, unaambia sili, sina appetite ya kula. So kitakachokuua sio kwa sababu Mungu hana haja na wewe, utakufa kwa ajili ya stress unayoiendekeza, wakati kwenye kiti cha enzi yuko mwanaume asiyeshindwa na jambo lolote.